Haya, kwa Kizaramo hii tunaisemaje ya leo hii?
Hii ya leo kwa kuwa hawa Wanyakyusa, kwa Ukinyakyusa tunasema tu leo tulichowafanya hawa tulile limbaraga na makatapela. Tumewalia na ndizi na maparachichi.
Eh?
Ndo tulichowafanya leo hawa.
Ina salamu gani na inamaanisha nini?
Si tumewatafuna. Kwa hiyo tulivyowatafuna tukawa tumeweka parachichi na ndizi.
Sawa. Baada ya ushindi huu sasa, mbele mnatazama
Baada ya ushindi huu sisi tayari tunaniu makwapa yashainuka kiasi, tunataka tuyamalizie tu yawe juu kabisa. Tukimaliza mechi moja tu tuna hakika tayari tunatawazwa kwamba sisi mabingwa. Kwa hiyo hatuna shaka juu ya hilo. Sasa hivi tunaiangalia FA kwanza, tunaenda kumkanda Azam kule, alafu ili twende finali.
kwa nini kama nyepesi hivi mechi na Azam?
Ni nyepesi kwa sababu unajua timu yetu nzuri, alafu timu yetu inavyocheza kila mtu anajua kwamba tukitaka tutafute hawa. Tumekuja tu kipindi cha kwanza umeona tulikuwa tunatafuta ushindi. Kweli ukaona tukapata ushindi. Ina maana sisi tukiforce kwamba huyu tumfunge, tunamfunga. Kwa hiyo kuhusu Azam kuna nini? Azam kashajifia. Unaona hata nafasi ya pili ya Ivati anaenda kudraw na watoto wadogo. Kwa hiyo Azam kwetu sisi hatuwezi kutuambia kitu. Tunampiga.
Simba inahitaji pointi 3 ili kuwa katika nafasi mbili ya nafasi bora zaidi ya kutoa ubingwa, kwa maana anaweza kawa na mzidi magoli mpinzani wake nafasi ya pili ambaye ni Yanga. Pointi hizi 3 zinaweza kupatikana kwa Yanga tarehe 3?
Bila wasiwasi. Yanga unaona beki zao kama pakacha. Kila timu inapokuendea inazidi kuharibikiwa. Umeona? Kila wanapoendelea na mashindano haya wanazidi kuharibikiwa. Kwa hiyo sisi kwa Yanga hawatuambii kitu. Na kinachowaponza sana ni zile ngebe zao. Hata wachezaji unaona mwaka jana umeona wanamwita sijui Papa Molinga Falcao, nani Patrick Sibomana PS Machine. Lakini angalia sisi. Unamuona unakaa unamwangalia Luis Miquissone Konde Boy. Kiswahili kabisa. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Meddie Kagere Kijicho. John Bocco haramu. Haramu vipi? Haramu kwamba yeye kukosa goli ni haramu. Yeye anapoliona goli akubali. Kukosa goli ndo haramu inakuja. Umeona mechi tatu aliicheza akatia goli 5 kwenye mechi tatu. Sasa sijui kule kwa wenzetu, sijui nani anaweza kufanya kama hivyo utopoloni.
Basi tumalize na Kizaramo hapo kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Huu nani? Huu Mzalamu anasema tu sisi kwa kuwa tunausubiria basi Mzalamu anasema dikupatile odi na muombezi. Kitakachomfika hakuna wa kumuombea, sio Mama Samia Suluhu, sio Zakazaka wala sio yoyote. Kwa hiyo hamna umuombezi kwa sababu kayataka mwenyewe.
Simba iko juu sana. Umeona likapo hili?
Mwambie kapu la nini?
Ili kapo lina magoli mengi sana.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Azam, mchezo wa nusu finali ya FA. Kuna chochote?
Azamu ni watoto wetu. Azamu unajua kama yani hiyo tunacheza sisi tunamtafuta mtu. Sisi tunamtafuta mtu baba.
Nani anatafutwa hapo?
Tunamtafuta Yanga. Na tunawaambia kabisa wasijifanye kujifunga huko, wajitoe mapema, tutawapiga.
Kwa hiyo unahisi Yanga anaweza akajifungisha ili asikutane na
Hilo ninajua. Najua kwa sababu ana historia na mimi nimemaliza nani, nimemfunga 4-1. Nimemtoa kwenye likombe hili nusu finali. Na naambia kitu kimoja, mimi mjanja. Mimi nimeuza nyumba nimefuka simenti. Unaniweza?
ukimaanisha
Mimi mjanja. Mimi nimeuza nyumba nimefuka simenti. Kwa hiyo naambia Yanga, sawa?
Imeisha hiyo.
Chuma kinaingia.
Bigi, ushindi wa leo una maana gani kwenu mashabiki, lakini pia mnaelekea mchezo dhidi ya Azam nusu finali?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi tatu muhimu, na ndio jambo ambalo tulikuwa tunaliomba kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amesikia kilio chetu. Naambia ndugu yangu.
Mnaelekea mchezo wa nusu finali dhidi ya Azam.
Sisi tunaenda kupambana. Tunaenda kupambana kwa Simba jinsi ilivyokuwa bora, tunajua tu kule sisi lazima tutoboe. Yaani haipingwi. Haipingwi, lazima tutoboe. Tunajua tutakuwa na mitihani mingi, lakini Simba kulingana na ubora wa Simba tutatoboa kwa namna yoyote, tutatoboa. Umeona, ila mimi ninachosema tu ndugu zangu ambao Simba Sports Club, tupambane popote, Tushikamane.
Tushikamane.
Mimi najua inawezekana. Si Simba nguvu moja, kauli mbiu iendelee.
Azam ni daraja tu kuelekea mchezo wenu wa watani.
Pita pale.
Yaani hiyo sasa hapo kama ni kitu kuna wauni wanasema umeenda polisi afu unapigwa kofi, wanasema vipi?
Mbona umenipiga kofi wakati umeenda pale umeenda kufunzwa? Kwa hiyo sisi kama sisi tunasema kwamba sisi tunatoboa na hamna shida. Na ndugu zangu Mbeya City, yaani mimi nasema kwamba wasijijutie, wasio wapole, kwa sababu kuna watu hapa wamekuja wamepanda ndege. Umeona, wamepanda ndege, mabilionea wamekuja wamekula 4 5. Kwa hiyo wao wamekuja na icha kutoka hapo, wanaweza wengine wamepanda fuso, wengine tumewapandisha lifti pale Chalinze kuja kupigwa goli 4, wasilalamike, wasijisikie wanyonge. Asante sana.
Naam.
Sawa, tuambie matokeo umeyapokeaje na mchezo kiujumla, na hii ni salamu ama nini kiujumla?
Kwa matokeo hizi sio, yani unajua kwa sasa hivi sisi tunachokifanya yani vyote ni ujumbe, na ujumbe hawa hatuwataki hawa. Hawa tunacheza tu kwa kusindikiza muda uende. Sisi tunawataka, kuna baba zao wanaojiita baba zao ndio wanajiita wananchi. Sisi ndio tunawataka watukabidhi mwali, kwa sababu tumeona kutukabidhi hamna. Tunayomtaka ni Yanga atukabidhi mwali, kwa sababu tukipiga kila huku tunakotafuta kona hatumuoni. Hawa tutakuta tunawapiga 4, mwingine 5, mwingine 6, tunamtaka huyo. Sasa siku hiyo tunakutana naye, siku ya kutukabidhi mwali kachukua 7.
Mlikuwa mna box mnachangisha hivi, ni nini ile?
Box ni kwa ajili, unajua mashabiki na wanachama wa Simba unavyowaona wana utulivu wao, wana ukarimu wao, sio kama utoporo watachangisha tu mchango wao wa kwenda kuwachangia mchezaji.
Mmeanza kuwa
Sisi tunamchangia mchezaji kwenye misiba kama hivi, kwenye matatizo. Ndio umuhimu wa nafsi zetu, ndio umuhimu wa nafsi zetu. Wewe ulishamuona mwanachama wa Simba akiwa analenga lega lega, huwa ananyosha jambo lake linakuwa stress. Sasa ndio hivi unavyoona, wamechanga box lake, wamemkabidhi manager, manager akapeleka ujumbe unaohitajika, lakini tunashukuru kwa sababu manager akaupeleka, ina maana ni kwa mashabiki wote, wanachama, mashabiki nchi nzima.
Asante.